Umetairi? Ulitairishwa aje? Yangu ni personal by the way. Kama ulikuwa umesimama, kaa chini kiasi tupige ka story. Ilikuwanga 2002. Kuzo zangu walikuwa wanatairi. Na mimi ndio nilikuwa mdogo kwao. I was just a little puny. Sasa mzae wa mi akasema, walikuwa wanaongea na mam, niko hapo tu but ni vile si walikuwa wanajua sisikii. Walidhani ni acha haka kakijana tukatairi this time because hata next Christmas hakutakuwa na nini HZ, hakuna mtu atatairi kwa hii kijiji. This is might be the last time kutairi at a period of 4 or 5 years, tukingojea wengine. Acha atairi na wengine. Wakadanganyana hivyo. Ilikuwa Saturday ile mumelala juu Friday, mumepiga mastori, mumekula story kwa shosh hapo hivi. Ni ushago si ghetto, ni ushago si town. Mmekula mastori, imefika usiku, mmejisunda. Tulikuwa tunalala kwa shosh. That time nililala saa 7 because hawa majamaa walikuwanga na tururu tusimtudonelee, yani patterns. Walikuwa na chat na mademu. I'm still children, niko mdogo, nimo katikati ya hao watu wakubwa wakubwa, miili imeamka. Saturday saa 10 sharp. Hata saa sijajua kuangalia. Ungeniuliza masaa ningekuambia ni saa hii. Saturday asubuhi saa 10 nilikuwa nimeng'orota kulala, nilikuwa nimelala 8:55, yani 4:45. Tukaamshwa. Na hao wasee wanatairingi hawachekangi, sura imejaa ngori, sura amekunja sura, hacheki. Wa kwanza akatairishwa, wa pili, wa tatu, wa nne. Nikafikiwa, nikaulizwa kwani shida ni gani? Ni kutairi. Nikafika huko kalikuanga hivi, sijui kama mnaona, kalikuanga hivi. Jamaa hata sijui hakukata na makazi hiyo, lazima alitumia nail cutter. Juu kama saa hii ni haka kaeka kwa hivi, and I'm almost 40 years by then. Kali my friend alitumia nail cutter, tukatairishwa. Hiyo ni part 1. Tukutane part 2 niwaambie vile